Halo. Zile nyanya zipeleke Mbezi. Aha. We, Sima. Sima. Ina maana umekusahau kabisa hadi nyumbani.
Kumbe ni wewe blaza?
Eh, umechanganyikiwa na nini kijana? Umekusahau nyumbani, naona unapitiliza hapa, si ndio nyumbani? Au ulikuwa unaelekea sehemu gani?
Ni kweli.
Ulikuwa unaelekea wapi? Umepitiliza nyumbani.
Ina maana unaishi hapa?
Umepatwa na nini? Ina maana hujui unapoishi?
Eh? Hapana. Sisi tunajua katika harakati za mjini.
Eh, niambie. Lakini unaonekana huko sawa kabisa.
Ni kweli, sipo sawa. Kuna kitu ndicho ambacho kichonitatiza mpaka nikawa hivi.
Nini shida?
Tazama maisha yangu, tazama hali yangu nilionayo. Sikuzani siku moja mapenzi yatanipelekea huko. Hii dunia kwangu imekuwa chungu, sioni pa kukanyaga, sioni marafiki, sioni ndugu. Kila ninachokifanya mimi wengine wamenifunga. Pengine labda nawaza muda mwingine labda nife, huenda pengine maumivu kwangu yatapungua. Muda mwingine nawaza hayo mawazo au nijinyonge kulingana na maisha ninayopitia. Kama ndugu yangu umeshindwa kunisapoti, mwanamke amenitenga, naye kaka yangu utanitenga. Ndugu yangu, ongea neno japo moja tu, ndugu yangu, ongea.
Niseme nini?
Ina maana hujui la kuongea, huoni la kusema, mojawapo naona nikataa.
Nimekushauri sana, haukunisikiliza. Uliona mwanamke anafaa kuliko mimi ndugu yangu. Leo amekukimbia, unarudi kwangu ukilialia. Kumbuka wakati unaondoka ulisubutu hata kuuza mali zote tulizonazo kwa ajili ya huyo mwanamke. Umeenda umezitumia, umerudi ukiwa hauna kitu chochote, unarudi ukiwa na huzuni, unalialia, mwanamke amekukimbia, utamani kuishi duniani, unatamani kunywa sumu. Je, unadhani hata yeye anatamani kunywa sumu?
Maisha kwangu yamekuwa kama ni mtu niliyekosa thamani, hata sehemu ya kuishi. Upo sahihi, upo sahihi, ila ilikuwa ni ushawishi. Mwanamke alinishawishi nikakuona hata ndugu yangu hauna maana kwangu. Mwanamke alitia nguvu ndani ya moyo wangu mpaka ndugu yangu nikakusahau. Sasa najua kosa, sasa najutia kosa ndugu yangu.
Lakini kama unajua unakosa, kwa nini unatamani kufa? Kwa nini unatamani kunywa sumu? Hata Biblia inasema Hiyo ni dhambi.
Sahihi. Yule mwanamke ni mnyama. Yule mwanamke ni mkatili. Yule mwanamke sio mwanamke wa kuishi naye. Niliuza vitu vya baba yangu nikakusahau ndugu yangu, niliuza urithi wote, nikaenda naye mjini na kumthamini, lakini mwisho alinikimbia kaniacha. Tena huko mjini kwenda nilijenga hatimiliki kila kitu, niliandikisha kwa ajili yake, ameuza kila kitu, nimebaki sina kwa kukaa, sina kwa kuegemea, nifanye nini? Ndugu yangu, narudi kwako, naomba unisamehe kama mdogo wako niliyokosea, naomba unisamehe.
Kizombe,